Kazi na utu. Mheshimiwa Mstahiki Meya wetu wa jiji la Dar es Salaam, rafiki yangu na kaka yangu Nurdin Bilal almaarufu Sheta, nipende kutambua uwepo wa katibu tawala wetu wa wilaya, nitambue uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, ndugu yangu na rafiki yangu Elihuruma. Nitambue uwepo wa mwakilishi wa katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Elizabeth Mshote, daktari. Nipende kutambua na kuheshimu uwepo wa mwenyekiti wetu wa kata akimwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wetu wa wilaya ya Ilala. Nipende kutambua uwepo wa mheshimiwa diwani almaarufu Diwani Msomi wa kata ya Gongo la Mboto. Lakini kwa heshima kuu nikitambua uwepo wa dada zangu na kaka zangu waheshimiwa wote madiwani ambao mmefika hapa leo. Nipende kutambua uwepo wa mkuu wetu wa shule na walimu wote ambao mpo hapa. Nipende kutambua uwepo wa katibu tarafa, afisa tarafa wetu wa tarafa hii ya Ukonga na maafisa wote wa halmashauri ambao mpo. Nipende na kuthamini uwepo wa wadau wote ambao wametajwa kwenye itifaki nzima ambao wako hapa leo. Nipende kutambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini bila kukosea mtu adabu, nizingatie itifaki nzima iliyopo hapa uwanjani, lakini na wenyeji wetu wa jeshi ambao wako karibu zetu hapo. Nifarijike na kuthamini uwepo wao, lakini pia ulezi wao kwenye shule hii. Lakini pia niendelee kuthamini na naomba mridhie na mwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila ambaye alipaswa kushiriki na sisi leo kwenye siku hii muhimu ya upandaji wa miti katika mkoa wake wa Dar es Salaam. Hivyo na kila sababu ya kuwashukuru kwa mwaliko katibu tawala wa mkoa na timu yako nzima kwa maandalizi mazuri kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam na kuamua kuja kufanyia kwenye hii shule. Nawashukuruni sana kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na naomba nyote mjipigie makofi mliokuja na kushiriki leo hii. Lakini niwashukuru sana kwa dhati kabisa kwa niaba ya mkuu wa mkoa, waandishi wa habari wamekuwa wakijitokeza kwenye shughuli mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam na hususan katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, wewe pamoja na wenzako waheshimiwa madiwani, nawashukuruni kwa dhati sana. Mmekuja kwa heshima hapa kwetu kwenye shughuli hii ya leo, lakini mkijua mmeondokewa na mpiganaji mwenzenu. Nawashukuruni sana kwa kitendo cha kuja hapa na kujua kitendo chenu cha kuja hapa ni mshikamano na umoja wetu kama halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mstahiki Meya, asante sana. Lakini nakushukuru mkurugenzi na mtendaji pamoja na katibu tawala kwa kuendelea kuorganize haya mambo ya kuunganisha viongozi katika ngazi yetu ya wilaya. Nawashukuruni, ni heshima kubwa ambayo tunapata kama wilaya yetu, tunapata kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini niwashukuru wawakilishi wote wa wakurugenzi kutoka halmashauri zote katika mkoa wa Dar es Salaam ambao wameshiriki hapa. Najua leo ni siku ya majukumu na wilaya zingine na halmashauri zingine wanaendelea na programu hizi za upandaji wa miti. Wakusoma mpo? Mpo? Nyosheni mikono wanaonisikiliza. Nimlete mwalimu wa zamu nisimlete? Haya, mwalimu wa zamu, kazi kwako. Wazungukie zungukie huko kidogo. Unajua sisi tunapokuwa wadogo, mambo mengine ya wakubwa nyinyi ya kujenga sijui uchumi, sijui kujenga nyumba, sijui kwenda kwenye vikao, sisi hatuna. Tuna masuala ya kucheza, tuna kusoma, tunakula, tunakulala. Sasa kusoma tumesoma, Kucheza bado, ndio maana unasikia minong'ono huko, lakini pia wanahitaji kama maji ya kunywa na nini. Sasa wakusoma, msubiri kidogo tumalize. Lakini naomba nitumie nafasi hii kukushukuru Mstahiki Meya, lakini kwa heshima na unyenyekevu tulipaswa kuwa na mwenzetu leo hapa, mwenzetu ambaye pia alikuwa ni mchangamfu na ni karibu na kata hii. Jana ametuaga, ametutoka. Hivyo niwaombeni kwa pamoja, na kwa sababu tumekutana leo kwa mara ya kwanza kwa pamoja, kwa umoja wetu, ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa tusimame, kila mmoja wetu amuombee dua, na wakusoma naomba wote tusimame. Sasa tukisimama tunakaa kimya kwa dakika moja. Roho ya marehemu dada yetu Mheshimiwa Semeni Mtoka ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Amina. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku hii ya leo ya kupanda miti inatuambia misitu ni uchumi endelevu, tuhifadhi kwa maendeleo ya taifa. Yaani unapokwenda kupanda miti unakaribisha misitu. Unapokuwa na misitu ni shughuli endelevu. Nenda katazame mikoa ya kusini ambayo inategemea mbao kama zao la biashara, utaona walivyopanda miti. Nenda katazame wale wenzetu wanaotegemea zao la korosho kama zao la biashara, katizame walivyopanda miti jamii ya mikorosho. Nenda Kigoma kwa ndugu zangu waliopanda michikichi kama miwese zao la biashara, walivyopanda kwa wingi. Ukija mikoa ya Pwani, tazama wazee wetu walivyopanda minazi kwa wingi. Mpaka leo hii sisi vijana tunafarijika na kuneemeka na minazi, ni kwa sababu ya zao la kibiashara. Nenda kwa wenzetu wanaopanda, ukienda Tabora, ukienda Tanga, eneo la Dar es Salaam, ukienda kusini, katazame watu walivyopanda maembe. Ile miti ya miembe walioipanda, lakini maembe ni zao la kibiashara. Hivyo kauli mbiu inatutaka misitu ni uchumi endelevu, tuhifadhi kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini kwenye taifa letu la Tanzania, rais wetu na jemedari wetu amekuwa ndio kinara namba moja wa kutunza, kuhifadhi na kupanda miti. Katika historia yangu na umri wangu, na wenzangu mtanisaidia, sijapata kuona kiongozi mkubwa wa taifa anaibadilisha siku yake ya kuzaliwa kuwa ni siku ya kupanda miti kwa maisha yake, kwa maisha ya vizazi vyake na kwa maisha ya taifa lake. Pigeni makofi sana Mheshimiwa Rais. Dhamira ya rais wetu ni kutaka kuiona Tanzania yenye mazingira safi, salama na yenye tija kwa vizazi vya leo na vizazi vijavyo. Ingekuwa mimi na wewe leo hii mkurugenzi au mstahiki meya umepata hiyo nafasi siku ya kuzaliwa kwako birthday, na hisi kila mtu angekuwa anapiga hata brass band barabarani. Lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameitenga siku yake, anakwenda kupanda miti. Pigeni makofi tena Mheshimiwa Rais. Sasa nilikuwa nasubiri siku ya kuzaliwa ya mstahiki meya na mkurugenzi, nazisubiri kweli kweli kwa hamu na dasi, nione mnaenda kukata keki au na nyewe mnaenda kupanda miti. Nikiona unaenda kukata keki nitakuuliza mstahiki, mimi na wewe tumeshasema ni wafuasi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shehe, inakuwaje wewe mwenzangu unaenda kukata keki wakati tukapande miti? Nilikuwa namvizia na dasi hapa, akaniambia anaenda likizo, nikamwambia sawa, Kwenye birthday yako nataka nione picha. Ni tukio gani muhimu katika siku yako ya kuzaliwa? Rais wetu ametuonyesha. Na tunapokwenda kupanda miti sio kwa ajili yako, kwa ajili ya vizazi vijavyo. Leo hii tuko kwenye kivuli hapa na mkuu wetu wa shule anajidai anatuleta kila mara hapa. Hakupanda yeye. Uongo kweli? Walipanda tuliowakuta, walipanda wazee wetu. Uongo kweli? Mimi na wewe tunapanda wapi? Sasa ule miti tumepanda pale, leo hii ni mti wangu wa pili. Mkuu wa shule, kazi kwako. Nimeshamwambia mkurugenzi tunataka kuona tija. Nimemwambia tija ya kwanza ya mkuu wa shule ni mti wa DC kukua. Lakini nitumie nafasi hii, mstahiki meya huko hapa na mkurugenzi huko hapa, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kuzipongeza halmashauri zote katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa zinazofanya za kuhifadhi na kupanda miti. Ndio maana lengo la upandaji wa miti katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kupanda miti milioni 7,500,000. Maana yake kila halmashauri ni kupanda miti 1,500,000. Mkurugenzi, wewe ni mwenyekiti wao, nipelekee shukrani kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Na mstahiki meya, wewe ndio meya wa jiji la Dar es Salaam, nipelekee shukrani kwa mamea wote. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa anawashukuru. Lakini pia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam anawashukuru wadau wote wamekuja hapa TFS na wadau wengine wote. NEMC, juzi tulikuwa na shughuli ya NEMC. Anawashukuru wadau wote wa mazingira. Anashukuru taasisi zote binafsi, anashukuru mabenki na wengine wote ambao wanamuunga mkono yeye na halmashauri zake katika kuhifadhi mazingira na kupanda miti. Hivyo mkuu wetu wa mkoa anawashukuru na kuwapongeza sana. Naomba nitumie nafasi hii niwapongezeni wadau ambao mpo hapa, ambao mmeweza kuitikia wito. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniagiza nitoe shukrani kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari. Vimefanya kazi kubwa sana kwenye mkoa wake wa Dar es Salaam kuhabarisha umma, kuelimisha umma juu ya umuhimu wa upandaji wa miti. Anaomba tuwapigie makofi mengi sana vyombo vya habari, kwa sababu hata tunachoongea hapa watakao kwenda kupeleka ni wenzetu hawa wa vyombo vya habari. Tunawashukuru na kuwapongeza sana. Tunapokwenda kuhifadhi na kupanda miti, kuhifadhi mazingira yetu, na tunajua jemedari wetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na msimamizi wa mazingira katika nchi yetu ni makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uone dhamira ya serikali ilivyokuwa madhubuti na imara na endelevu kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa na mazingira salama, safi kwa ajili ya sisi na vizazi vijavyo. Makamu ambaye ndiyo msaidizi namba moja wa rais ndiye anayesimamia mazingira. Mpigeni makofi mengi sana mheshimiwa. Nikupongeze mkurugenzi na mstahiki meya na waheshimiwa madiwani kwa kutenga bilioni 1.9. Ni kutafsiri kwa vitendo maagizo ya viongozi wetu hawa wakubwa ya kuhifadhi mazingira. Ningewashangaa una bajeti kubwa alafu huna bajeti ya nini? Ya mazingira. Niwapongezeni sana. Niwahakikishieni kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa, kama serikali tutaendelea kushirikiana na halmashauri kuhakikisha ile dhamira ya kila halmashauri kwenda kupanda miti 1,500,000 inatimia. Na niwapongeze halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa uamuzi wa kutoa elimu kwa watoto wetu wa shule za msingi na shule za sekondari kwa kuanzisha program maalum ya Eco School, kwa maana ni shule rafiki na mazingira. Ni imani yangu kila shule sasa kwa dhamira hiyo itaenda kuwa na mwalimu wa mazingira kama tulivyokuwa na mwalimu wa biashara ambaye tunampeleka mafunzo, ili yule mwalimu wakati fulani mkurugenzi na mstahiki meya tumpime, sio kwa kufundisha tu darasani, lakini kwa mazingira katika shule yake, kwa sababu kupanda miti ni sehemu moja. Sehemu kubwa na muhimu ni kuitunza ile miti mpaka ikue. Mkuu wa wilaya leo amepanda miti, Mkurugenzi amepanda mti, mstahiki meya amepanda miti, katibu tawala, wote tumepanda miti na waheshimiwa madiwani. Kukua kwa ile miti ndiyo changamoto kubwa ambayo tunayo. Na ndio maana ukienda kwenye halmashauri zetu katika mkoa wa Dar es Salaam, takwimu ya miti ambayo tunapanda ni tofauti na takwimu ya miti ambayo imefanyaje, imekua. Hivyo ni wasihi tutengeneze mfumo mzuri wa kuitunza miti yetu. Na kama kauli mbiu inavyosema, misitu ni uchumi endelevu, niwahakikishieni, unapozungumzia uchumi wa kijani unazungumzia upandaji wa miti. Ukitaka kuzungumzia upandaji wa miti, inawezekana nilikuwa namuuliza mstahiki meya akaniambia DC si kweli. Nikamwambia mstahiki meya umezaliwa Mchikichini tu au? Akaniambia nimezaliwa Mchikichini, nimesomea, lakini nimezunguka nchi nzima, lakini pia nimezunguka maeneo mengi duniani. Nikaambiwa, nikajua sasa wewe mstahiki unaweza kanisaidia. Tunapozungumza misitu ni uchumi, ukienda Mtwara, Lindi, Pwani, baadhi ya maeneo ya Singida, Dodoma, wanaolima korosho watakwambia huu mti maana yake nini unapozungumzia uchumi. Ukienda Pemba, Unguja, wanaojua mikarafuu watakwambia wewe unapoona mti atakwambia huu ni mkarafuu, huu ndio uchumi, maisha, watoto wamesoma hapo. Ukienda wenzangu wa kusini, nyanda za juu kusini huko, utaona mapori. Unaweza ukamwambia baba, nimepangwa shule huku mapori mengi. Yule mzazi wa kule atakwambia mwanangu, huo ndio uchumi. Wenzio wanauza nini? Mbao. We mjini unanunua mbao, wenzio wanalima miti, wanapasua mbao. Hivyo kauli mbiu inavyozungumzia misitu ni uchumi endelevu ni kweli. Lakini ukija mikoa hii ya Pwani, maembe kwa wingi, minazi. Nilikuwa nabishana siku moja na mkurugenzi, unajua naye mkurugenzi akutolea ile kasomea huko. Siku moja enzi za ujana ujana, kwa sababu mkurugenzi tunafahamiana, tulienda huko Kigamboni. Kumbe ana mihangaiko yake na mimi na mihangaiko yangu huko Kigamboni. Sasa tulipofika kuna mzee mmoja wa Kiswahili huko. Mnakumbuka zile za Geza Ulole mama eh? Geza Ulole mama, Geza Ulole mama eh. Biashara ya korosho sijui na nini na nini eh? Na minazi, si ndio? Mnaikumbuka eh? Tukaenda huko. Tulipofika yule mzee akasema msipate tabu wanangu, kaeni hapo. Tukakaa kwenye kigoda, akachuma matunda yake akatuletea pale, akakwangua, tukaanza kupiga. Tukaanza naona ni juisi. Tukasema mzee, hii juisi ya wapi? Sasa si kule kwetu tumezoea ulanzi. Akasema sio ulanzi, hiyo ni minazi. Kabla minazi haijakomaa inatengeneza juisi. Hiyo juisi inaitwa dafu, juisi ya dafu inauzwa wakati ule shilingi 50 mjini, siku hizi 300. 500 eh? Haya, unaona watumiaji wa dafu. Tukamwambia mzee, kazi yako ni nini? Akasema kazi yangu hapa ni kulinda hii minazi ilipandwa na babu yangu. Ilipandwa na babu yangu. Lakini babu ndio aliyemsomesha baba, akanisomesha na mimi, na mimi ndio inayonilisha na wasomesha watoto wangu ambao ni ninyi leo hii mmepata dafu. Sasa kauli mbiu inapozungumzia uchumi endelevu ndio huo, unatokana na mti. Alipanda babu, akala baba, anatumia mjukuu na sasa vitukuu. Ukienda Pemba hivyo hivyo, Ukienda Kigoma michikichi hivyo hivyo. Sasa kauli mbiu hii inatutaka sisi tuliopo sasa tupande miti kwa vizazi vyetu na vizazi vijavyo. Hivyo umuhimu wa upandaji wa miti kwetu sisi ni kwangu mimi, wewe na vizazi vijavyo. Lakini kwa mazingira ya mjini, upandaji wa miti ni kupendezesha mji. Leo hii ukiingia kila nyumba imependeza, ina miti. Nikamuuliza siku moja kaka yangu Sultani kule Upanga, kaka, sasa na huku Upanga inakuwaje? Sasa Sultani yeye hamjui ni diwani wa huko Upanga. Sasa nikamwambia kaka, mimi nataka kuletea miti kama 500 hivi upande. Akasema sasa sikiliza mdogo wangu DC, wewe niletee miti, lakini niletee miti maua, nitaipokea yote 500. Nikasema sawa kweli, nikampelekea. Mazingira yake akaboreka, mji ukapendeza. Maana yake miti kwa mazingira ya mjini inaweza ikawa biashara na ni uchumi endelevu, kwa maana utapendezesha nini? Mji. Ndio maana ukienda maeneo mengi katika jiji letu la Dar es Salaam, wako vijana wamejiajiri, wanauza maua. Nimeona vijana wenzangu pale, watoto wetu wa Kerezange wanatengeneza chungu. Nikamuuliza, ehe, ukishatengeneza chungu shilingi ngapi? 15,000. Mmeshaanza biashara? Wakasema bado. Nikasema inawezekana walimu wa baili. Nikaambia kawauzie walimu, watamuuzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, watamuuzia diwani, itakuwa kitega uchumi cha nini? Cha shule. Ndipo mtoto atakapoanza kuona kwamba mazingira pia yanaweza yakamsaidia yakawa maendeleo ya kiuchumi kwa maisha yake. Hivyo niwapongezeni walioonyesha, lakini pia waliotunga nyimbo za mazingira. Na hata yule aliyefoka, amefoka sana, lakini pia alifoka kimazingira mazingira, kwa sababu alikuwa anaogopa kufoka. Alipokuja askari akafoka kiadabu, kwa sababu anajua akifoka vibaya askari atambadilishia somo. Akaanza kumpongeza askari kabla hajafika karibu yake. Ni kwa maana yake alifoka kimazingira mazingira ya. Hivyo tunawapongezeni ambao wote mmepeleka message hii nzuri na muhimu. Wito wa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, baada ya shukrani, pongezi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam anaziagiza halmashauri zake katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kila halmashauri inakwenda kutimiza na kutekeleza lengo la upandaji wa miti 1,500,000. Lakini agizo lake kwenye hilo, katika agizo la kitaifa, ni kuwa na mkakati mzuri wa kutunza miti ambayo tumeipanda. Na kwenye eneo hili anaagiza tushiriki na tuwatumie wadau wetu, tutumie taasisi zetu kama mashule. Kwenye eneo hili niwapongeze sana halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mmeanza kuwa na taasisi za mfano, shule za mfano, ambapo mtoto akiingia shule anakabidhiwa mti wake na anapewa kabisa kila mtoto na mti wake. Akikaa mtoto miaka 4 tayari mti wake utakuwa na miaka 4. Kama una watoto 6,000 kwenye shule utakuwa na miti 6,000. Ukiona miti imejaa, panda miti ya maua, utakuwa na miti ya maua 6,000. Nakumbuka huko utotoni sisi ilikuwa ukifika shule darasa la kwanza unapimiwa hatua 2, ndio kibustani chako mpaka unamaliza darasa la 7. Unatafuta maua huko kote unakopata, unaboresha ile eneo lako. Sasa wakati mwingine wanafunzi walikuwa wanaibiana. Sasa wakati ukienda kuibiana, ukienda kwa mkuu wa shule ameniibia ua, mkuu wa shule unaona anakuwa mkali kidogo, alafu anatabasamu. Sasa nilipokuwa alikuwa anaitwa Mwalimu Somba, nikamuuliza mwalimu, mbona ulikuwa unatabasamu? Anasema akikuchukulia ua unaeneza, anaeneza nini? Maua. Yaani anachukua hapa anapanda hapa. Kesho unakuta yale maua mstari mzima umefanyaje? Umejaa. Sasa niwasihi kwenye eneo hili tuwashindanishe pia watoto kwenye ukuzaji wa miti, upandaji wa maua. Eneo lako kama dogo, basi pandeni hata kwenye viungu au kwenye maeneo fulani fulani. Wakati mwingine hata darasa likipendeza, Hivi ukiweka hata kaua fulani darasani pale, mkao mnabadilisha badilisha kila siku, kwani kuna ubaya mwalimu? Au kuna mtu ataanguka? Hamna mtu atakayeanguka, ila darasa litakuwa limependeza. Hivyo lakini pia mkuu wetu wa mkoa anataka tuzishirikishe taasisi. Anatoa wito kwa taasisi zote katika mkoa wa Dar es Salaam kuungana mkono na halmashauri zote katika mkoa wake wa Dar es Salaam kwenda kutunza mazingira na kupanda miti. Lakini amezitaka halmashauri katika mkoa wake wa Dar es Salaam, ambao kwetu sisi ni kuombe ndugu yangu mkurugenzi, kwa wale ndugu zetu wote wanaokwenda kupitisha ramani za ujenzi, tuangalie ramani ambazo angalau 5% ya eneo lake la ujenzi wa nyumba basi kuna kitu ambacho kinaonyesha greenish. 5%, kama eneo lake ni 100% anajenga, basi 5% ya lile eneo analolijenga atuonyeshe wapi kutakuwa kuna kabustani, wapi kutakuwa kuna miti. Tukifanya hivyo tutakuwa tuna uhakika. Kwa maana yake hata mitaani watu wanaopitisha vibali vya ujenzi watamuuliza, bwana, miti unapanda wapi? Na sio lazima upande miti mikubwa, panda miti ya matunda, panda miti ya maua katika maeneo yako. Lakini pia kwenye barabara zetu, na niwahakikishie Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi, tutashirikiana. Na bahati nzuri sasa TANROADS wanamaliza ujenzi wa barabara ya kuelekea airport, kuhakikisha barabara yetu kwa kushirikiana na wadau wote ambao wako kwenye barabara ile, kuwashirikisha katika kupendezesha mji wetu wa Dar es Salaam, ili tunapokwenda kwenye AFCON mtu akishuka airport kweli aione anaalikwa na kuitwa na Dar es Salaam, iwe Dar es Salaam bora. Kwenye hili mkurugenzi na mstahiki meya niwapongezeni, kwa sababu hata hii bajeti ambayo mmeitoa inaakisi dhamira ya halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kuelekea kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam. Lakini niwapongeze kwa kutenga fedha za kwenda kuboresha botani. Mmefanya kazi kubwa, naomba mjipigie makofi wenyewe. Niwapongeze halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kwa kwenda kupendezesha na kuboresha kumbi zetu zenye historia kubwa za Karimjee na Anatoglo. Jipigeni makofi. Maeneo haya ni maeneo muhimu ya kihistoria ambapo wazee wetu walipanda miti na maeneo mbalimbali katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ninyi halmashauri mmeanza kuonyesha kwa vitendo. Lakini pia kwa kile kitendo cha kwenda kuboresha eneo letu la Mnazi Mmoja. Mstahiki Meya, nikupongeze na mkurugenzi na waheshimiwa madiwani na watendaji. Mnazi Mmoja toka tunakuwa tulikuwa tunasikia Mnazi Mmoja na Uhuru, Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja. Mpaka leo hii tumekuwa viongozi katika jiji la Dar es Salaam, tunaenda kuiona Mnazi Mmoja. Niwapongezeni kwa kuiboresha Mnazi Mmoja. Na ndugu yangu diwani wa Kariakoo ataniunga mkono, kwa sababu ndo walikuwa wanakwenda kucheza mpira maeneo yale ya Mnazi Mmoja. Watafurahi wana Kariakoo, watafurahi wana Jangwani, watafurahi watu wenzangu wa Gerezani, Mchafukoge, kwa sababu ni maeneo yao. Tutakapokwenda kuyatunza na kuyahifadhi, itakuwa ni sehemu ya kitega uchumi na uchumi endelevu kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Wito wangu wa mwisho kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuziomba halmashauri zote kuwatumia wenye viti wetu wa serikali za mitaa kuhamasisha upandaji wa miti katika kila kaya. Kila kaya katika mkoa wa Dar es Salaam ikipanda miti mitatu tu, tutakuwa tuna miti mingi sana. Lakini mtu pekee atakayeweza kuongoza jahazi hili kwa ngazi ya chini ni wenye viti wa serikali za mitaa. Watakao kuja kusimamia hapa juu ni wenye viti wa WDC, waheshimiwa madiwani, na bahati nzuri mko hapa. Hivyo mtupelekee shukrani kule, lakini pia tupate nafasi ya kutengeneza mpango mkakati wa upandaji na usimamizi wa miti hii kwa kupitia hawa viongozi wetu wa ngazi za mitaa. Hivyo mara baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa. Nishukuru kwa maandalizi mazuri. Niwashukuruni sana ofisi ya katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna mnavyounganisha halmashauri zetu.
Pekee ni kushukuru mstahiki meya na waheshimiwa madiwani kwa kujitoa, na kwa kweli mmekuwa mfano, na ni imani yangu halmashauri ya jiji la Dar es Salaam itakuwa halmashauri ya mfano Tanzania. Si leo, si kesho. Aidha mkurugenzi tupo au hatupo, chini ya mstahiki meya huyu na waheshimiwa madiwani hawa, halmashauri hii itapiga hatua kubwa sana, kwa sababu ni halmashauri ambayo ina umoja, viongozi wake wamoja, waheshimiwa madiwani wake wamoja. Mtakapokuwa wamoja na mna bajeti nzuri, mtapanga mipango mizuri. Mkipanga mipango mizuri, waheshimiwa madiwani, miaka 5 ijayo mambo yenu yatawanyookea, kwa sababu mtakuwa mna vitu vya kuonyesha. Lakini niwapongeze waheshimiwa madiwani, nimeona mimi ni mfuatiliaji wa magrupu mbalimbali. Hongereni, mnapambana. Yaani unaweza ukafikiri mkurugenzi kama uchaguzi uko kesho. Yaani kila diwani yupo na akiponyoka wenzake wanamshughulikia kwa nyuma, anarudi kwenye mstari. Madiwani oye! Madiwani bomba si bomba? Na wapongezeni. Sasa nyewe wakusoma, mbona mnipongezei wadiwani? Madiwani bomba si bomba? Mnafanya kazi nzuri, nachungulia tu kila mmoja yuko shule, yuko huku, yuko huku. Watumieni hao waandishi ambao wako kwenye kata zenu, wapige picha shughuli mnazozifanya, mposti kwa nguvu zenu zote. Mimi mkurugenzi mstahiki meya tutachukua na sisi tutaziposti kwetu, na tutawaambia wadau wote kwenye nani zetu social media za halmashauri, kazi ya diwani ipostiwe, ionekane, kwa sababu diwani akienda kuonyesha shule ile sio shule ya baba yake au ya mama yake, ni shule ya halmashauri ya nini? Ya jiji. Na wapongezeni sana, pambaneni, naona mambo mazuri. Nawashukuruni sana. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba zoezi hili linaendelea la upandaji wa miti katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni kwa kunisikiliza.